بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama ambavyo ilivyo ada na kawaida yetu, kila baada ya salatul Jum'a, pale ambapo Allah anatujalia nasi kuhudhuria katika msikiti huu au kuwepo katika msikiti huu, basi huwa tunapenda kutoa kalima fupi yenye dakika ya robo saa na robo saa zilizosalia kufungua mlango wa maswali, ambapo ndani ya nusu saa tupeane faida katika dini yetu na kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ijumaa zilizopita alhamdulillah tumekwisha hitimisha posa na taratibu zake. Kwa wale wenye kumbukumbu, naomba watuelezee angalau taratibu chache katika posa na taratibu zake, ili leo tuzungumzie mada mpya yenye anwani usiku wa kwanza wa ndoa, yapi yanayotakiwa kufanyika. Mwalimu aliye mzuri ni yule ambaye haanzishi kusomesha somo mpaka arejee kwa ufupi somo lililopita, na mwanafunzi aliye mzuri ni yule ambaye anao uwezo wa kukumbuka yale yaliyopita. Katika posa na taratibu zake, nani anakumbuka taratibu chache za posa? Tatu tu tupeni. Hamna kitu. Shekhe wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam.
Alieleza Sheikh kwamba taratibu ziko, ya kwanza kabisa usimkose mtu hali ya kuwa hukumuona. Inapendeza kwanza umuone kisha ndo uweze kumkosa.
Barakallahu fiki.
Taratibu nyingine kwamba unaweza ukatuma mtu au inatakiwa utume mtu, pia si vibaya kwenda wewe mwenyewe.
Barakallahu fiki. Unaitwa nani?
Hamis bin Hatim Simba.
Allah kufungulie kila la kheri. Miongoni mwa taratibu za posa, huruhusiwi kumposa mwanamke ambaye hujawahi kufanyaje? Kumuona. Katika taratibu, mafundisho na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima umuone yule mwanamke kabla ya kumuoa. Sawa Waislamu? Katika taratibu za posa turejee, manake yawezekana tulisema mengi muda mrefu na wiki nzima tulikuwa Mombasa kidawa, kwa hiyo watu huenda wakawa wameyasahau yaliyosemwa kwa muda mrefu. Katika taratibu za posa, anayeitwa mshenga, sheria inamtambua haimtambui? Sheria inamtambua nani mshenga? Mshenga ni nani? Ni mjumbe maalumu anayepewa kazi maalumu ya kupeleka maombi ya ndoa kutoka kwa mwanaume kwenda kwa nani? Kwa mwanamke. Na yeye akishatengeneza connection zake anatakiwa ajivue ni lile jambo. Tukasema ya kuwa washenga sasa hivi wamekuwa mamufti na mashekhe, hata likitokea la kutokea huko mbeleni huko baina ya wana wa ndoa, mtu wa kwanza anayeshirikishwa ni nani?
Ni mshenga, ni kinyume na Qur'ani na Sunna. Allah anasema wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, na litakapotokea sintofahamu baina ya mke na mume, basi itisheni kikao upande wa mwanaume na upande wa nani? Wa mwanamke. Ni haram kesi ya wana wa ndoa wa Kiislamu iliyofungwa kwa mujibu wa Allah, sheria za Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kesi hiyo ikapelekwa kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, mjumbe wa mtaa au mahakamani. Tuko pamoja Waislamu? Bali sisi tunamwaga mchele kwenye kuku wengi na kujifedhehesha wenyewe. Lakini leo akija mzazi wa upande wa mume, mzazi upande wa mke, jambo lenu limeenda kwa watu husika au watu baki? Kwa watu husika. Kwa hivyo msijifedheheshe wenyewe mkatoa siri zenu kwa watu wasiohusika. Kwa mara hiyo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kumposa Sauda mke wake wa pili bintu Zam'a na mke wake wa tatu Bibi Aisha, alimtuma mama mmoja anaitwa nani? Atakayenitajia jina la mama huyu leo nitampa zawadi. Yaani Kiswahili cha mtaani, mshenga wa Mtume kwa Bi Sauda na Bi Aisha alikuwa nani? Ni mwanamama wa Kiislamu. Ndiyo shehe wangu. Wa alaikumus salam. Takbir. Shekhe, unanidai 5,000 ya nauli baada ya kumaliza kipindi, lakini anaitwa Khawla bintu Hakim. Ndiyo Mtume alimtuma kwa Abu Bakar akamposea binti yake, na akamtuma kwa nani? Kwa Sauda, kwa wazazi wa Sauda. Ina maana taratibu za kutuma watu zilikuwepo zama za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika taratibu za posa, hupaswi kumposa mwanamke ambaye kasha poswa. Habari ya mwenye kisu kikali ndo hula nyama, hayo hayapo katika Uislamu, hayo hayapo katika Uislamu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha akasema, la yakhtub ahadukum fi khitbati akhihi, ni marufuku na ni haramu mmoja wenu kupeleka posa juu ya posa ya mwenzake. Shekhe wangu naitwa nani? Akram. Akram kaposa, mie naitwa Nuruddin. Nikasikia Akram kamposa fulani, nikapeleka posa juu ya posa ya Akram. Huenda nikapewa mimi kwa sababu mimi ni famous kuliko yeye. Kweli si kweli? Nimetengeneza bifu na huyu bwana sijatengeneza? Nimetengeneza uadui na huyu bwana sijatengeneza? Nimetengeneza uhasama na huyu bwana sikutengeneza? Bali kisheria nimemdhulumu, kwa sababu bila mimi kutokea angelipewa yule binti. Sawa si sawa Waislamu? Kwa hivyo hayo ni ya nyuma, tuyaache. Inshallah iko siku moja tutaleta taratibu za yaliyoharamishwa katika posa. Leo twende baada ya ndoa kufungwa. Sheria zamani, habari ya tushikane mkono Sheikh, na nilishai kusema, nakumbuka nilisema hivi, na anakuja mtu wakati, unaitwa nani? Ya Ashraf bin fulani, sema labbaika labbaika, nimekozesha binti yangu fulani, sema nimekubali au sijaku. Sawa. Huu taratibu huu haukuwepo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali zama za Mtume baba mkwe mwenyewe anakwambia mbele ya mashahidi, nimekozesha binti yangu 1 2 3. Lakini baba mkwe wengi tunasema nini? Baba nini? Baba mkwe wakiwa wengi tunasema nini Kiswahili? Ba nini? Ba wakwe au wakwe wengi hawajiamini mbele ya watu wenyewe kuyasema hayo, inalazimika aje shekhe awatahadishe kama alif b. Lakini kama yuko mzee anajiweza mwenyewe akamwambia ninakuozesha binti yangu, shekhe pale hatakiwi wala kadhi hatakiwi. Waislamu tumeelewana? Kwa hiyo mpaka shehe ajaozesha, Alhamdulillah, mimi nina mabinti wawili. Mwenyezi Mungu awalinde, awajalie watoto wa heshima na adabu, na watoto wote mabinti wa Kiislamu. Tuseme amin. Ikifika muda kumwozesha binti yangu, mimi sitomleta kadhi akasimama pale akatushikisha mkono mimi na mkwe wangu, mwambie mimi mwenyewe nitaambia mkwe wangu fulani bin fulani na kuozesha mtoto wangu. Hapa tunabaki wangapi sasa inakuwa? Lakini leo tunakuwaga wangapi ili ndoa ikamilike? Watatu: mfungushaji, mfunguishwaji na msimamizi, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo huu utaratibu japo umeukubali baadhi ya wanawachuoni wa zama zetu, ni kwa sababu ya watu zile siyagh, yale maneno, ule mfumo wa maneno, structure zile za maneno, watu wengi hawawezi kuyasema, na ndio maana wanasimamia mashekhe. Waislamu, umeshaoa mke wako, usiku wa kwanza wa ndoa, yapi unayotakiwa kuyafanya? Mimi nitakutajieni sunna tatu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingawa sunna ziko nyingi sana, lakini tunachukua kidogo kidogo kila Ijumaa. Ukishaingia chumbani ukamkuta mke wako peke yake, unafanya nini? Ndio chombo kishaingizwa ndani, ndio unaingia wewe sasa, bwana harusi, wewe na yeye tu, unafanya nini? Naam, shehe wangu. Huyo mtu ameamua ajibu mwenyewe. Naam. Wa alaykum salam.
Chombo kiko chumbani kwa mara
Ndio.
ya kwanza ukasema hii ndio furaha yangu ya leo nilikuwa naitafuta, acha nile bata zangu.
Na ndio uhalisia vijana wa zama hizi, si ndio hivyo eh? Huyu ni kijana kaongea maneno pengine hakutaka kufunika funika, akaamua yaseme makavu makavu, si ndio? Kwamba utaingia pale Tyson ndio kupigana na mtu, si ndio hivyo? Yeye akasema ukishaingia mundani, nimehangaika, nimetafuta mahari miaka mingapi na nini na nini, harusi, alhamdulillah, huyu ndio kunanisumbua leo, acha nile bata yangu. Huyu bata huyo binadamu bata. Mambo hayako hivyo. Auradaha Sa'dun wa huwa mushtamilun ma hakadha ya Sa'du turadu libilu. Ukiingia unatakiwa mtolee salamu mke wako, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo ule usongo wako mpaka sunna nyingi za Mtume unaziweka kando kando, baraka za Allah hatuwezi kupata. Wallahi hakuna jambo kubwa lenye kheri na baraka kama kufata nyayo na mwenendo na athari na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Waingia ndani wamsalimia mke wako, si ndio? Ukishamsalimia unachukua mkono wako wa kulia unaweka juu ya kichwa chake. Bwana utaniwa radhi bwana, maana sikutolee mfano kama mwanamke, nieleweni jamani eh? Unamshika mke wako kichwa, alafu kuna dua maalum unaiomba kwa Kiarabu, unasema Allahumma inni as'aluka khairaha, ewe Allah, hakika yangu mimi nakuomba kheri za huyu mke wangu, kheri zote ulizomuumbia nakuomba na mimi. Wa khaira ma jabalatha ilaihi, na kheri ambazo ameumbiwa. Wa a'udhu bika min sharriha, na kama ana shari na kuomba unikinge na shari ulizomuumbia. Wa sharri ma jabalatha ilaihi, na shari alizoumbiwa. Ukianza na dua hii, manake daiman wa abadan hautoona kwa mke wako ila kheri. Tuko pamoja? Lakini sie hizo tunaziweka pembeni. Unamuomba Allah kheri za mke wako. Kila mwanadamu kaumbwa na kheri na shari, kaumbwa na mazuri na mabaya. Unamwomba Allah mazuri yake na mazuri aliyomuumbia, kheri zake na kheri alizomuumbia, kisha unajikinga kwa Allah na shari zake na shari alizomuumbia. Kisha unaweka mkono wako, unarudisha kawaida. Kinachofuata ni nini? Kuna sunna utitiri, tutaendelea kidogo kidogo kila Ijumaa. Kinachofuata ni nini? Kinachofuata ndugu zangu, unatakiwa unapokuwa naye, hasa wale wanawake mabikra.
Wale magwiji ambao hana hata mpya ambao utamwambia umo ndani, tatizo. Na ndio maana tunaambia wanawake watunze bikra zao. Kuna sunna zingine haziwezi kutekelezeka ikiwa ile bikra yenyewe huna. Tunaelewana Waislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Bibi Aisha alichukua kikombe cha maziwa, nimiminieni maziwa, akayanywa, akabakisha nusu, akamnywesha. Aisha akainama hivi, anaona aibu na anakataa kuyanywa. Si kwamba anakataa kukataa, bali ile aibu inamfanya akatae kuyanywa yale maziwa. Akasimama mama mmoja anaitwa Asma, akamwambia, pokea maziwa hayo kutoka katika mkono mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad. Tuko pamoja? Kwa nini unafanya hivyo? Unamwacha afeel, ahisi ya kuwa wewe si adui uliofundishwa na huyo nani anaitwa wafundishaji somo, sijui somo Kiswahili kingine ni tunamuita somo, ni somo kungwi, sio? Maanake wale wanawatisha watoto wa kike hasa wakiwa mabikira. Ukiingia tu yeye anajua kabisa balaa linaanza, yale niliambiwa na somo yanaanza sasa hivi. Unamwonyesha si ugomvi, wewe ni wangu wa milele, sio lazima mimi nikuumize usiku huu. Tuko pamoja? Unampa maziwa ahisi kwamba wewe ni rafiki, wewe ni mtu mzuri kwake. Almulatafa, umfanyie huruma na uwepesi na umwonyeshe mapenzi usiku ule wa kwanza. Na wewe na mimi tukifanya hivyo tutakuwa tumeenzi sunna miongoni mwa sunna za nani? Za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo sisi mtu hampi mke wake maziwa akiwa chumbani, bali mtu anamlisha mke wake keki mbele ya umati wa watu. Mlishe mwenzio, anamlisha. Na wewe mrudishie mwenzio, wanamrudishia. Siku hizi tena umma hazina kazi, wanalishana kwa mdomo siku hizi. Imekuwaje? Sasa hayo ndio mafundisho ya Mtume? Hizi ndio sunna za Bwana Mtume? Si sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama mke atakuwa na wasiwasi na hofu, hayuko tayari kuyanywa yale maziwa, kapiga pafu moja kaonja kidogo, usimlazimishe kama chupa ya maziwa unammiminia paka au mtoto mdogo kwamba bwana hii ni sunna lazima unywe cho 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 cho. Mambo yako hivyo shekhe, taratibu. Tuko pamoja Waislamu? Baada ya hapo unamwambia mke wako achukue udhu, na wewe unachukua nini? Udhu. Mnaswali raka ngapi? Mbili za sunna. Wewe ni imam na yeye ni nani? Ni maamuma. Ni nani katika sisi alipooa ametekeleza sunna hizi tatu tu? Kamshika, kamnywesha na kamswalisha raka mbili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Watu zaidi ya 200 kwenye msikiti. Lakini nakupeni udhuru kwamba inawezekana mliobakia wote ni mabachela, hamjaoa. Tuko pamoja Waislamu? Ukishamaliza kumswalisha, zinakuja taratibu zingine za jimai. Taratibu za jimai sasa tutaishi nazo Ijumaa ijayo. Kuna adabu chungu nzima za kutenda tendo la ndoa la halali na mke wako. Na je, Uislamu unalazimisha usiku wa kwanza lazima utende lile tendo au sio lazima? Maana kuna watu wanadanganywa mitaani kwamba shekhe, usiku wa kwanza lazima. Ni kweli si kweli? Bali watu wameenda mbali zaidi shekhe, mnawekewa mashuka meupe kama sanda, watu wanasikilizia kwamba utepe umeukata hujaukata, uzi umeukata haujaukata. Na wewe unafurahia kesho yake ukitoa dada zako na shangazi zako binamu watani, mzigo wenu huo, taka hela yangu. Hela ya nini? Hayo yote na mengineyo mengi tutaendelea nayo Ijumaa ijayo insha Allah, kwamba ziko sunna chungu mzima. Unapokuwa ndani ya bedroom, ndani ya chumba chako, na ndio mara ya kwanza unaoa na wewe na mke wako mnakutana pamoja. Waislamu, ninaomba tumuendelee kuhudhuria na muendelee kufuatilia, asa tukafaidika tukapata mafunzo walau kidogo, kama sio sana. Yawezekana mnajua sana, Lakini mkikumbushwa mnaweza mkakumbuka zaidi. Baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Robo saa, na naomba Sheikh Mazinge ushike saa yako, ikifika una stop, tuna stop sote, tunaomba dua kisha tunaachana salama hadi Ijumaa ijayo. Hatuwezi kujibu maswali ya watu wote, tutakesha mpaka saa 10, na leo ni siku ya kazi pia kwa wengi wenu. Maswali tafadhali karibuni juu ya tuliyoyasema na juu ya posa na taratibu zake na yale yote ambayo tuliwahi kuyasema. Sheikh wangu karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Shekhe, wiki mbili, wiki ya jana haukuwepo katika membari. Wiki ile tuliyopita tuligusia kipengele cha kwamba namna mzazi alivyo na mamlaka ya kuweza kuvunja ndoa ya mwanawe.
Naam.
Sasa kwa upande wa pili, je, wazazi pia wana mamlaka ya kuvunja ndoa ya binti yao?
Mashaallah, huyu muumini ni miongoni mwa waumini ambao kwa kweli maswali anayouliza mmejisemea vijana wa zama hizi ni vigongo, sio? Anasema Ijumaa iliyopita haukuwepo. Ni kweli, Ijumaa iliyopita nilikuwa jijini Mombasa. Ijumaa ya nyuma yake, katika jumla ya maneno uliyozungumzia, ikifika stage, ikifika step, ikifika hatua, mzazi wako hataki kabisa uendelee kuishi na mke wako, ama umchague mama au umchague mke, ama umchague baba au umchague mke. Tulisema kupitia hadithi ya Abdullah ibn Umar, hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari na kisa cha Nabii Ibrahim na Ismail alayhi salam ambacho ni sahihi na kipo katika vitabu vingi vya sira. Ikifika pahala kwamba no way, hamna namna, hamna njia, hamna jinsi, basi unaambiwa msikilize mzazi wako na umwache mke wako. Na hii inshallah nitakuja kuileta kwa khutba nzima na ushahidi wa kukazia hili jambo, wala sio matamanio ya nafsi yangu. Tuko pamoja Waislamu? Sheikh anasema ikiwa mzazi ikifikia pahala ana uwezo ule, taban mimi nilisema kwamba kabla yeye kukwambia msikilize nini tatizo. Inawezekana mzazi shetani anamsukuma kutaka kuvunja ndoa, maana shetani moja ya majukumu yake makubwa ni kufarakanisha baina ya mke na nani na mume. Muulize, mumtake radhi, mkamwangukie wewe na mke wako, hata kama hana point ya msingi. Nenda kwa marafiki zake ukawaambie, kaongeeni na mzee mwenzako, waje wale wazee wamsute, wewe vipi mtu mzima unavunja ndoa ya watu? Unajua wao kwa wao wazee wanawezana, sio? Ikishindikana njia zote, manake ama upate radhi ya wazazi au ubaki na mke. Tumesema sheria inasema achana nani na mke wako, kama kuna dhima watabeba wao siku ya Kiyama. Shekhe anasema je, mzazi naye akimwambia binti yake, kama unataka ridhaa yangu rudi nyumbani, achana na mume wako. Uislamu haujampa pawa mzazi juu ya mtoto wake wa kike. Hawana mamlaka tena na mtoto wa kike pindi watakapomlea vizuri na wakamkabidhi kwa nani? Kwa mume wake. Walidhalika binti aliyeolewa pepo yake inahama katika nyayo za wazazi wake na kwenda katika nyayo ya nani? Ya mume wake. Katika hadithi iliyo sahihi, Mtume anamwambia mwanamke mmoja aliyekuja kumshtakia bwana Mtume juu ya mume wake, ananifanya hivi, kanifanya vile, akamwambia yote tisa, alzimhu au ilzamhu fa innal jannata tahta qadamaihi. Katika riwaya nyingine akasema undhuri aina anti minhu, tazama na wewe ukoje na mume wako, muamala wako, mahusiano yako na namna unavyomtekelezea mambo yake yote, unavyomtii na kumuheshimu. Angalia, chunga na wewe unavyoishi naye. Fa innama huwa jannatuki wa naruki, mume wako ndio pepo yako na ndio moto wako. Kwa hiyo mzazi pale hatosikilizwa. Wao wana madaraka juu ya mtoto wa kiume, kwa sababu wa kiume yeye ndiye anaimiliki kuoa na anaimiliki kuacha. Wa kike hamiliki kuoa, bali yeye anaolewa, na hamiliki kuacha, bali yeye anaachwa. Na natoa wito wa sekunde 3, wazazi chungeni sana na nyinyi msivunje ndoa za watoto wenu. Mtume anasema oweni wala msiache, Hakika talaka ikitoka arshi ya Rahmani hutikisika. Na katika hadithi iliyo sahihi, shaitan ana kundi lake, yeye amejenga arshi yake katikati ya bahari, anatuma vijana wake, yab'athu sarayahu, anatuma vijana wake, vijana wake wanahangaika kutwa nzima kugombanisha huyu na huyu, kufitini huyu na huyu, kuachanisha huyu na huyu. Wanaleta ripoti baada ya Isha kwa mzee mzima akiwa katikati ya bahari juu ya arshi yake. Iblisi mwenyewe kubwa lao, baba lao, anapokea ripoti. Huyu atasema nimemgombanisha Akram na Mazinge mpaka wamepigana ngumi. Anamwambia umejitahidi mwanangu, lakini hujafanya kazi kubwa, kutwa nzima ndo kazi hii tu. Huyu anasema nimefanya hiki. Atakayesema leo nimehakikisha talaka imetoka, mke na mume nimewachisha, anamwambia neema anta, wewe ndo mtendaji bora. Kwanza zawadi yako ya kwanza, utakuwa karibu na mimi, utakuwa unaingia ikulu hapa, utakuwa katika wale wasaidizi wangu wa karibu kabisa na mimi. Kitu gani kitakachomfurahisha shaitan Ibilisi katika kazi kubwa na nyingi alizowapa vijana wake na majini wenzake? Kitu gani? Kuachanisha mke na, kwa kiufupi, wazazi katika hilo hawana kauli. Naam, swali la pili. Mazingi, swali la pili. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Nilikuwa naomba kuuliza kwamba nimesema katika sunna, miongoni mwa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumnywesha yule mwanamke maziwa.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Nataka nijue kuna utukufu gani wa hiki kinywaji au ubora gani wa hiki kinywaji, na itakuwaje endapo mwanamke yule hatumii maziwa?
Taib, anataka kujua thamani na utukufu wa maziwa katika Uislamu. Maziwa yametajwa katika Suratu Nahli na Allah ameyaita ni kinywaji fresh, kinywaji kizuri sana kilichotokana na, unaweza kunipa msahafu tukampa na aya nambari, Ismail lete msahafu, kilichopitia katika process na maeneo machafu kabisa, msagiko ule wa chakula na vinyesi. Allah anasema nimekutoleeni maziwa mazuri kabisa, na kuonyesha kwamba maziwa ni kinywaji kizuri. Katika mito ya aina nne walioandaliwa watu wa peponi, kuna mto wa maziwa, sawa, kuna mto wa asali, kuna mto wa pombe na kuna mto wa maji. Maziwa pia yamo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa Isra na Mi'raj, alipofika huko mbingu ya sita, sasa anaambiwa na Jibril, endelea songa mbele, mimi hapa ndo maeneo yangu ya mwisho, siwezi tena kutangulia hapa, nenda wewe. Mtume anatembea, anasikia sauti ya kalamu, haoni mtu, kalamu zinaandika. Nani kashaye kusikia maisha yake kalamu, sauti ya kalamu yake ikiandika? Malaikatu Rahman, waandishi watakatifu wa Allah ambao wamesema katika Qur'ani tukufu, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Allah anasema yani Mtume Muhammad akawa anasikia sauti ya kalamu tu katika vitu ambavyo aliletewa nini na nini, bakuli ya aina mbili, ndani yake kuna vinywaji, akachagua bakuli ya maziwa, akaambiwa hakika umechagua fitra, na fitra maana yake ndio Uislamu na ndio ile nature yenyewe ya viumbe wa Allah. Kwa hiyo maziwa ni kinywaji ambacho kina mambo mazito sana ndani ya Uislamu. Lakini swali lako, hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kumwambia mtu anamnywesha maziwa badala ya soda, badala ya juice, badala ya asali, badala ya maji ni nini? Jawabu, Allahu a'lam. Sijapatapo kusoma pahala panaonyesha kwa nini Mtume kachagua maziwa. Hikma ya maziwa katika suala hilo ni nini? Niseme Allahu a'lam, sijapatapo kuona wala kusoma popote. Katika masala ya maziwa, soma aya nambari 66 Suratu An-Nahli. 66 Suratu An-Nahli, kayaita ni maziwa safi, kinywaji kisafi kabisa. Naam. Na kama mwanamke mke wako hatumiagi maziwa, wako watu mimi nawajua hawatumii maziwa. Katibu wangu Masawe na ujanja wote, Mchaga aliacha biashara kwa ajili ya Allah hivi na vile, eti maziwa fresh anamshinda, anaweza maziwa mgando. Maajabu haya.
Yale yaliyoharibika yeye ndo anayawezea, yale fresh yeye hayawezei. Kwa hiyo yategemeana na kila mtu, ama sio? Kama mke wako si mnywaji wa maziwa, basi usimlazimishe kumpa kitu ambacho hakiwezi, asije kukutapikia pale hata ile hamu ya ndoa na ile harufu nzuri ya kile chumba na kila kitu kikatoweka. Maana asikudanganye mtu, chumba chako hakuna siku kitang'ara na kuwa na harufu nzuri kama zile siku 7 za awali. Na wanawake wote wange maintain kile chumba na harufu yake na makorokoro yake na mbwembwe zake, ikawa miaka yote ni chumba kana kwamba ndio mko kwenye saba. Wanaume wengi wala wasingehangaika na michepuko isingelikuwepo. Tuko pamoja Waislamu? Swali la tatu, Mazinge, tuko dakika ngapi? Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam.
Shekhe, mimi nilikuwa nauliza swali langu kwamba mathalan kwamba umeoa mke, labda huyu mke kwa bahati mbaya labda akapata na homa, maradhi yasiyotibika, aidha yanatibika. Maana nilishawahi kusikia kwamba mtu mmoja anazungumza kwamba mtu anapooa labda anaoa mke mzima, lakini baadaye akapata maradhi labda moja kwa moja yasiyotibika. Sasa swali langu nilikuwa nauliza kwamba kwa mujibu wa huyo niliyomsikia anasema kwamba yeye hakuoa mwanamke ambaye ni mgonjwa, alioa mwanamke mzima. Kwa hiyo swala la kuuguza liko upande wa wapi? Upande wa nyumbani kwake. Sasa sijui hili jambo liko vipi?
Mwanaume amemuoa mwanamke akiwa mzima, mwanamke akapata mtihani wa maradhi baada ya ndoa. Mwanaume anadai kwamba kutibiwa kwa huyo binti ni juu ya wazazi wake na sio juu yake yeye. Swala hili ni la uongo. Majukumu hayo tangia siku ile unakabidhiwa msikitini, maana yake furaha yake, shida yake, raha yake, karaha yake, afya yake na ugonjwa wake juu yako wewe. Na kama uwezo wako ni mdogo na wakwe zako wako vizuri, unaweza ukaenda ukaomba msaada wakusaidia, lakini hilo ni jukumu lako. Na Allah anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, hakika Allah amejalia baina ya mume na mke mapenzi na huruma. Mwanaume asiyemhurumia mke wake hana kheri, na mwanaume asiyempenda mke wake hana kheri. Na Mtume anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mwanaume bora nambari moja, mwanaume bora nambari moja ni yule ambaye ni mbora kwa mke wake. Na mimi Muhammad ni mbora wenu nyote, waulizeni wake zangu, mimi ni mbora sana kwa wake zangu. Mume bora shekhe wangu ni yule anasifiwa na mke wake, nimepata mwanaume bora. Sio unasifiwa mitaani wewe ni mtu bora, msamaria mwema, wajitolea shida na raha za mtaani, vijiweni mtu akifa kwanza kuchangia wewe, misiba ya watu ukosekani, lakini sifa hizo mke wako nyumbani hazioni. La. Kwa hiyo haya ni majukumu yako. Na hapo umenikumbusha pointi moja, na hili nalisema kwa kinywa kipana, na kamuulize shekhe yoyote, na kama atasema nimepotoka, mlete hapa msikitini huyo shekhe, tukae pamoja mbele yenu, mpe huyo, tupeane mimi na yeye ushahidi na vitabu mbele yenu. Wanaume, nyinyi wanaume, mko wanaume ambao kwa lugha ya mtaani, hii lugha kidogo siku hizi nafifia fifia, hii lugha ya kufulia, si mnaijua lugha ya kufulia? Mnajua wanaume wa zama hizi akianza kufulia tu anamrejesha mke kwa wazazi wake. Ukapate adabu kwa wazazi wako, kumbe kafulia. Sheria ya dini, Qur'ani na Sunna havijasema hivyo, eti mke akikusumbua mrejeshe kwao. Qur'an na Sunna nasema ugomvi wa awali itisheni kikao cha wazee wa pande mbili zote, upande wako na upande wa mke wako. Qur'ani na Sunna vinasema mke kwanza, ukiona anaendelea na uasi wake juu yako, mpe mawaidha. Asiposikia mawaidha yako na nasaha zako kwa maneno mazuri na mfumo mzuri, basi ufanyeje? Umuhame kwenye kitanda, usilale naye kitanda kimoja. Asiposikia umpige kipigo ambacho hakiumizi. Tunaelewana? Qur'an na Sunna hakuna sehemu imeandikwa eti umrudishe kwao akapate nini? Akapate adabu. Bali Kumwambia rudi kwenu ukapate adabu, huko ni kutia doa wazazi wake kwamba hawajakufundisha adabu, nenda tena kufundishe adabu. We sema tu nimefulia. Wakishaona maisha yamekuwa magumu magumu, anamrudisha mke nyumbani kwake. Tunakwepa, wanaume wengi tunakwepa majukumu. Hili ni janga lako, ni mzigo wako, usiukimbie. Hakuna sehemu tumeruhusiwa umpeleke mwanamke kwa wazazi wake eti kwa sababu mambo yako hayako vizuri, huna kazi sasa hivi, imeshindikana, nenda kazungumze nao wazee, tusaidiane. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam licha ya kumwozesha mtoto wake Fatima kwa nani? Kwa Sayyiduna nani? Ali ibn Abi Talib. Lakini pamoja na hayo alikuwa anaenda kumsaidia na mke wake, mtoto wake. Wa baba wangapi washai kuozesha mabinti zao? Ambaye kashai kuozesha Shekhe Kula na kashai kuozesha binti, Sheikh Mazinge ushaozesha binti, Sheikh wangu kule kaozesha binti. Ukishamuozesha binti yako usimtupe moja kwa moja, nenda kamtembelee, kamjulia hali. Mtume kamwona Fatuma siku moja anahangaika, anamsaidia hiki, anamsaidia kile. Kama una uwezo pia mwachie shilingi 2-3. Ni mtoto wako, hakuna anayeweza kukata mahusiano baina yako na baina yake kwa sababu tu kaolewa. Na nyi wanaume, habari ya kumrejesha mke kwa wazazi eti akajifunza adabu au mambo yako hayako sawa, hilo alipo katika sheria. Umeapa kiapo kizito, na Qur'ani nzima imezungumzia viapo vizito, vimekuja mara ngapi? Mara mbili. Viapo vya manabii na mitume walipokula kiapo mbele ya Allah ya kubeba nini? Ujumbe wa Allah na risala ya Allah na message ya Allah. Na kiapo cha pili kilichotajwa ndani ya Qur'ani tukufu ni mume anapokula kiapo mbele ya mashekhe na mbele ya msikiti, ya wingi wa watu msikitini, kwamba atamvisha, atamlisha na kuhakikisha kwamba atasimamia nini? Malazi yake. Hayo yakikushinda, kaombe msaada na sio kumrejesha mke wako huko. Nadhani Waislamu tuko pamoja. Swali lingine, dakika 3. Shehe wangu mwenye kilemba kama changu.
Shehe, kuna ndoa moja nilishuhudia haikufungwa kutokana na mwanamke alikimbiwa na mume wake akiwa ni mjamzito. Yule mwanaume akatuma ujumbe kwa wazazi wake kuwa hamuhitaji yule mwanamke. Wale wazazi wakakaa na yule mwanamke kwa kipindi cha muda kama miezi mitatu, akamwambia rudi nenda kwenu, atakaporudi kama atakuhitaji atakufuata. Baada ya kurudi nyumbani kwao akakaa takriban miaka mitatu bila salamu yoyote ya mume wake, na akajifungua na mtoto akaendelea.
Hapo kidogo kuna jambo sijaelewa. Ndoa mwanamke akiwa mjamzito kivipi yani? Yaani mwanaume kamuoa mwanamke akiwa mjamzito?
Mwanaume aliyemuoa yule mwanamke,
Baada ya mwanamke kupata ujauzito ndio.
yaani alimuoa alafu akamkimbia akiwa ni mjamzito.
Okay.
Baada ya kumkimbia akatuma salamu, akatuma habari kwa wazazi wake, akamwambia hamuhitaji yule mwanamke. Wale wazazi
Kwa sababu tu kashika ujauzito.
sababu hazikujulikana. Wakakaa wale wazazi wakamrudisha kwao ule binti. Yule binti kakaa miaka mitatu. Baada ya kukaa muda wa miaka mitatu, akatokea mwanaume mwingine anahitaji kumuoa yule mwanamke. Baadaye alipokuja yule shehe wa kufungisha ndoa, akawa katika maswali alipokuwa anamuuliza, akamuuliza yule mwanamke, akawauliza yule mwanamke alishawahi kuolewa? Akamwambia ndio, alishawahi kuolewa. Aliachwa? Hapana, alirudi hana talaka. Hapana, alirudi hana talaka. Mume wake yupo wapi? Akaenda kumsikiliza maelezo yule binti. Baada ya kumsikiliza maelezo yule binti, akamueleza, akarudi, akamwambia jamani, kwa mujibu wa hizi taarifa nilizozipokea, ndoa bado ipo, kwa hiyo hapa hatuwezi kufunga ndoa nyingine juu ya ndoa.
Asante sana, tumekuelewa. Huyu shekhe ni mashallah, ni shekhe anajitambua na anaelewa. Anasema mwanaume ameoa, baada ya kuoa kwake mke alipopata ujauzito tu mwanaume ameyakimbia majukumu na akamwacha mke na akawaambia wazazi wa mke kwamba mimi simuhitaji tena binti yenu. Huyu mwanaume ni maskini wa Mungu, hajitambui, ni jahili mkubwa sana. Mwanaume huyu amepata neema kuu ngapi? Mbili, lakini amezichezea. Neema ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala kampa ndoa. Neema ya pili, Allah kampatia kizazi ndani ya ndoa, hajapata mtoto nje ya ndoa. Na watoto ni neema kubwa sana ndugu zangu.
Kuna watu tangia waoe au waolewe hawana watoto, hawachagui, hawabagui, wako tayari. Nishai kumsikia mmoja wapo anasema katika watu waliopewa mitihani, na momba Allah atutatulie na atufanyie wepesi mitihani yake. Anasema Allah anipe hata wakike watupu tu, nataka mishida yangu mtoto tu, hata anipe wakike watupu tu, sichagui. Huyu mwanaume anapata mke, alafu mke wake anapata ujauzito ndani ya ndoa ya halali, alafu anaikimbia, alafu anategemea mtoto yule siku ya siku. Na hawa ndio wanakuaga hivyo, anakuja kumdai mtoto baadaye, mtoto wangu hujawahi kumuona, hujawahi kumhudumia. Subhanallah, ni katika mitihani mikubwa sana, na anapata dhambi mwanaume anayemkimbia mke wake na akamtelekeza. Sikilizeni wanaume, mnapata madhambi mazito sana pindi mnapowakimbia wake zenu na mkawatelekeza. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema kafa bilmar'i ithman an yudayyi'a biman ya'ul, yatosha kabisa mtu kuchuma madhambi pindi atakapomtelekeza yule anayemtegemea katika maisha, yani mke wake na watoto wake. Na mwanamke baada ya miaka mitatu akataka kuolewa, shekhe akagoma kwa sababu yule mume wa kwanza hakumwacha. Na wazazi, akikwambieni mume wa mtoto wako kwamba simuhitaji binti yako, dai talaka yake ili binti yako siku ya siku akipata riziki aweze kuolewa. Sasa mwanamke la ilaha ulai wala ilaha ulai, hayupo kwa mume wa kwanza kamkimbia, japo ni mume wake wa halali, na hayupo kwa mume wa pili ambaye ataweza kumuoa kwa sababu ndoa ile haikuvunjika bado. Kwa hiyo ndoa iliyovunjika ni sahihi, na shekhe aliyekataa kuifungisha ile ndoa iko sahihi. Na wanawake wengi wao wanadhani kitendo cha mume kumkimbia tu au kuachana naye pale nyumbani na ondoka ondoka, basi ndio talaka. La, mpaka kutamkie nimekuacha, kisha eda iishe, pale we uko free, uko huru, unaweza kuolewa na mtu yeyote yule. Naomba tumalizie maswali mawili ya mwisho. She wangu wewe, eh?
Naomba kidogo niulize hapo kwenye masuala kama la yule bwana.
Naam. She anauliza.
Mimi sijaelewa jambo katika swala la yule na ufafanuzi uliotolewa hapa. Yule mwanaume aliacha maagizo kwa wazazi wa mume wake, kwa wazazi wake, si ndio?
Naam.
Au wazazi wa mke?
Wazazi wa mume.
Wazazi wa mume, kawaambia wazazi wake, mimi simuhitaji huyo mwanamke. Je, hili neno haliwezi kutoka kama ni talaka la neno kusema simuhitaji huyo mwanamke?
Neno la kusema mke simuhitaji au sikuhitaji mke wangu si talaka kisheria. Sawa Islam? Mwanamke yeyote atakayeambiwa na mume wake sikuhitaji tena, hiyo sio talaka. Mahitaji yako mengi bwana. Umeona bwana? Mahitaji yako mengi. Uhitaji nini wewe kwangu mimi? Kwa hiyo atamke tu nimekuacha. Mbona neno jepesi mnazunguka zunguka wanaume? Sema tu nimekuacha, usimharibie maisha mtoto wa watu. Shehe wangu karibu. Mko watatu sasa pale nyie. Haya, huyu kasimama.
Sawa.
Naam, alaykum salam.
Shekhe, samahani kidogo niulize, naweza kuwa na maswali mawili au moja?
Haraka haraka Sheikh, muda umekwenda sana.
Aha, okay. Umezungumzia swala la mshenga hapo. Sasa mshenga anapopeleka barua kule kwa upande wa mwanamke, wanakaa ndugu wa upande wa kike na kiumeni, wanajadili ile barua, lakini pia wanajadili ile mahari. Sasa yule binti hajawahi kuolewa, yeye anasema mahari yangu ni 800,000, lakini kikao kimekubaliana mahari yako kwa sababu hali sio nzuri itakuwa 300,000, au wanakubaliana kutokana na hali ilivyo sasa hivi mahari yako utakwenda kwa milioni 2. Sasa hapa shekhe, ndio nitaka kujua ipi ni sahihi hapa. Hilo swali langu la pili ni kwamba kuna mwanamke ameolewa, huyu bwana kazaa naye watoto, kisha akamwacha, akamrejea, alafu akakaa naye akamwacha tena, akamwambia nimekurejea.
La pili,
Yule mwanamke akakataa kurejewa, kwa hiyo akaenda akaolewa tena na mwanaume mwingine. Sasa huyu mume huyu akamwambia mtoto wake wa kiume kwamba mama yako mimi sijamwacha. Alafu haikuchukua muda mrefu akafariki yule mume. Sasa hivi ile ndoa kama ni sahihi, ina maana ataendelea nayo, kama sio sahihi sasa kwa kwanza kama sio sahihi ndoa, sasa huyu inatakiwa apewe na saa gani, yani afanye nini?
aliyofariki nani? Wa kwanza, wa pili? Sawa. Asante. Swali la kwanza, posa imepokelewa nyumbani, binti ni ndoa yake ya kwanza, amedai mahari shilingi 800,000.
Wazazi wakakaa wakaona pengine 800,000 ni ndogo, wakapandisha mpaka 2,000,000. Au wazazi wakakaa wakaona hali ni ngumu, 800,000 ni nyingi, wakashusha mpaka 300,000. Hili likoje? Mahari ni haki ya mwanamke na anaitakiwa kuitamka ni mwanamke. Wazazi kama wenye hikma na busara wakiona binti yao ni mdogo, hajui maana ya 800,000, labda katamka pesa nyingi, anafanya zoezi kuwa gumu. Lililo wajibu juu ya wazazi ni kukaa tena na binti yao na kumwomba, fanya takhfifu, mwanangu, kubali 300,000, ndoa ni muhimu zaidi, ukiolewa umeingia, umepata nusu ya dini, utapanda chati mbele ya Allah, na sio wao watoe taarifa tu mahari 800,000. Hili si la kwao. Wazazi wanatakiwa akae na muhusika, mbembeleze binti, umetamka 800,000 lakini maisha ni magumu, mfanyie wepesi wiki jana ili akuoe kiwepesi. Wakitoa wao majibu 8 wakaipunguza 5 nzima, hapo hakuna mahari, hapo wamekosea wazazi. 8 wakaipandisha mpaka 2,000,000, wakaongeza 1,200,000 zingine, wazazi pia wanakosea. Warudi kwa binti. Mahari anatakiwa aidai binti, aitamke binti, na kama katamka kiwango kingi, wazazi warudi kwa binti wamwambia apunguze, na binti ndio apunguze tena, na sio wazazi. Pamoja. Swali lake la pili, mwanamke ameolewa, mume amemwacha talaka ya kwanza, kisha akamrejea, baadaye tena akamwacha talaka ya pili, akamrejea. Kwenye kurejewa mwanamke kakataa kurejewa, akaondoka zake, akaenda kuolewa na mwanaume mwingine. Huyo mume wa kwanza akaja kufa. Sheria inasemaje? Sheria inasema yule bado ni mke wa mtu. Kama ambavyo talaka anaimiliki mume, rejea pia anaimiliki nani? Mume. Wanawake wengi wakipewa talaka wao wanajua alhamdulillah, afadhali nishagomboka. La, bado ni mume wake. Ili utoke ndani ya himaya yake, ndani ya milki yake, lazima eda ifanyaje? Ishe. Muda kuwa eda bado ipo, eda talaka rejea, eda ya talaka rejea, bado wewe ni mke wake. Ile afadhali ile ya kimtaani uje uiseme baada ya eda kufanyaje? Kuisha, kisha na yeye haja kurejea. Mume akimwambia mke nimekurejea, mwanamke hana khiari ya kurejewa, kwa sababu mwanaume yumo ndani ya muda wa sheria wa kumrejea nani? Mke wake. Kwa hiyo yule mwanamke ni mke wa mume wa kwanza, na mume wa kwanza alipofariki mwanamke anatakiwa amkalie eda ya kufiwa miezi 4 na siku 10. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sheikh wangu, nitakupendelea wewe na wewe wa mwisho. Naomba wengine msiulize tena. Naam. Basi na Sheikh nitampa heshima manake mgeni kwetu. Wa alaikum salam.
Sheikh, mimi nauliza kama naruhusiwa kuoa mke, kama naoa mke wa pili lakini sijapata ridhaa kutoka kwa mke wangu wa kwanza, endapo yale masharti yote sita ambayo tumeyasoma nimeyatimiza, naruhusiwa kumuoa? Kwamba mke wangu wa kwanza hajakubali, lakini au tuseme ni wewe mke wa pili kimya kimya, naruhusiwa au?
Anasema anataka kuoa mke wa pili. Je, lazima ridhaa ya bi mkubwa ipatikane au la? Jawabu, ili ndoa ya mke wa pili iswihi na ndoa ya mke wa tatu iswihi na ndoa ya mke wa nne iswihi, hakuna sharti ya bi mkubwa mke wa kwanza kuridhia. Hakuna mwanamke anaipenda hilo. Ila wewe wajibu wako mke wako uje umwambie, hata kama utaficha hapo awali, lakini usifiche mpaka mwisho. Si uchawi huo, usifiche, kwa sababu unaweza kudondoka leo ukafa wewe ukaleta balaa ya mirathi baina ya wake zako. Huyu atasema mimi ni mke halali, alinioa mnamo fulani tarehe fulani, tulioana kwa siri. Utampa tabu bibi mdogo. Kwa hiyo hakuna sehemu imeandikwa upate ridhaa ya mke wako wa kwanza. Kama utaamua kugawa zamu, lazima mke wa kwanza ajue, kwa sababu unapoondoka asije akasema unakwenda kulala kwa mahawara, ajue unaenda kulala kwa mke wako mdogo. Na ukitaka kuoa kwa siri hapo awali ukaficha kuweka mambo sawa, pia Uislamu haujakataza ikiwa masharti na vigezo vya ndoa vitatimia na kuzingatiwa. Shehe wangu utauliza wewe, wafu mwisho tunaye shekhe hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Sheikh, swali langu linajikita kwa mawalii zaidi
Naam.
upande wa mama. Kwa mfano kama mwanamama ameolewa akapata mtoto wa kike, mume.
Wake muda wake ukawa umeexpire kuishi duniani, akafa. Kwa bahati mbaya mwanamama akashika tena ujauzito nje ya ndoa, akapata mtoto wa kiume. Hawa watoto wote wakawa wakubwa. Je, huyu wa kiume anaruhusiwa kuwa walii wa huyu mwanamke? Huyo mmoja. Lakini wa pili ni mwanamama tu yeye mwenyewe na dunia yake, kaokota huku mtoto, akaokota na huku mtoto, mmoja wa kike, mmoja wa kiume, wamelala mfuko mmoja. Je, huyu mwanaume anafaa kuwa walii kwa huyu mtoto wa kike ambao wote wako nje ya ndoa?
Maswali yake yameeleweka jamani, eh? Swali la kwanza, mtoto wa kiume ambaye si ndugu baba mmoja mama mmoja na mtoto wa kike, ni nje ya ndoa, wanakutana kwa mama, hawakutani kwa baba. Je, anaweza kuwa walii? Jawabu, hawezi kuwa walii. Katika mtiririko wa mawalii, kaka yule lazima awe kaka yako wa baba yako wa halali. Kama baba kapata mtoto wa kiume huko nje ya ndoa, yule mtoto wa kiume hawezi kuwa walii kwa mabinti wale, kwa sababu kisheria si kaka yao. Hakuna muunganiko wa sheria pale muda wa kuwa kazaliwa nje ya ndoa. Na wale waliopatikana kwa njia ulizosema wewe pia hawawezi moja akawa walii wa mwenzake, kwa sababu kila moja na baba yake na kila moja baba yake sio wa kisheria. Na Mtume anasema wasultanu waliyu man la waliya lahu, kiongozi sultani wa Waislam, kiongozi wa Waislam ndiye atakayekuwa walii kwa wale waliokosa walii. Walii wa kwanza kabisa ni nani? Baba mzazi. Wa pili tunapanda juu, babu mzaa nani? Mzaa baba. Alafu tukishuka makaka, kaka wa halali wa baba mmoja mama mmoja. Bali katika maimamu wanne wako wanaosema kaka wa halali wa mama mmoja hafai kuwa walii. Uwalii hauko umamani, bali upo wapi? Ubabani. Hii ni kauli katika kauli za wanawachuoni wetu watukufu wa Kiislamu. Ama kaka yoyote ambaye mmezaliwa we na yeye nje ya ndoa, yeye kazaliwa nje ya ndoa au wewe umezaliwa nje ya ndoa, hakuna mahusiano baina yenu ya yeye kusimamia ndoa yako, kwa sababu sio kaka yako wa kisheria. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Shekhe wangu utakuwa ni mtu wa mwisho kuuliza.
Swali langu ni kuhusu wale wazee katika taratibu ya yale mahari ya mtoto wao, ikiwa hawakufuata hiyo taratibu ya kurudi kwa yule mtoto wao, wakaamua alafu ndoa ikafanyika, ile ndoa inakuwaje sasa?
Naam. Swali lake, ikiwa tulisema ya kuwa mahari ni haki ya mtoto wa kike na anayetakiwa kuitamka ni mtoto wa kike, na ikitolewa anatakiwa akabidhiwe mtoto wa kike. Wazazi ikiwa hawatomshirikisha mtoto wa kike katika kiwango cha mahari alichokidai, wakakiongezea au kupunguza pasina kumuhusisha mtoto wa kike, na mwanaume mtarajiwa akatoa kile kiwango, ndoa ikapita. Je, ndoa hii itaswihi? Haitoswihi. Ndoa hii bila shaka itaswihi na itapita kisheria. Hilo halitoharibu ndoa, kwa sababu masharti na nguzo za ndoa ni tofauti na hilo, bali hili ni katika haki ambazo si za kwao. Wao kama wamezitamka wamekosea sehemu ya kisheria, lakini ndoa kama ndoa itaswihi na itapita. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Allahumma faqihna fi ad-din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir. Rabbi zidna 'ilman wa alhiqna fahma. اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. يسر لنا أمورنا. اللهم إننا نعوذ بك من البرص، ونعوذ بك من الجذام، ونعوذ بك من الجنون، ونعوذ بك من سيء الأسقام، برحمتك يا رحمن يا من علم القرآن. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.